Sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi tanzilihi al-karim: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiye kipenzi cha umma huu na ni kiongozi wa mitume wote. Hapo nyuma nimetanguliza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema: ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake aliposema: man istataa minkumul baa ya ma'shara ash-shabab man istataa minkumul baa falyatazawwaj. Naam, leo tutaongelea mada nzima au swala zima la ndoa. Kwa nini leo tumechagua kuongelea hili swala? Kwa sababu majanga mengi na vitu vingi vimepata ndoa na ndoa nyingi zimeshindwa kuendelea na zikijikuta zikivunjika pasina kuwa na sababu yoyote au pasipo kufahamu kuwa wameteleza wapi au pasipo kufahamu kuwa ni makosa gani waliyafanya kabla ya ndoa na ni makosa gani waliyafanya kabla ya ndoa na ni makosa yapi waliyafanya katika siku ya ndoa zao. Ndugu zangu katika imani, wote mnaotizama klipu hii au mawaidha haya, leo tutaanza kuongelea swala zima la ndoa na tutafahamu nini maana ya ndoa ikiwa ni kilugha pamoja na kisheria. Tukiongelea swala la ndoa katika kilugha, swala la ndoa katika kilugha ni mafungamano. Yaani ndoa katika nani, mafungamano yanayofungamana kati ya mwanamume na mwanamke. Hiyo ndiyo ndoa kisheria. Hiyo ndiyo ndoa kilugha. Ama kisheria ni mkataba unaomruhusu mwanamume na mwanamke, au ni mkataba unaowaruhusu mwanamume na mwanamke kisheria kuhalalisha tendo la ndoa. Na ni yapi malengo ya ndoa? Watu leo wameshindwa kuyafahamu malengo ya ndoa. Malengo ya ndoa, ndoa ina malengo mengi. Kwanza, ndoa inasababisha kumfanya mwanadamu akawa na utulivu katika akili yake na kuifanya akili yake ikafikiri sawa sawa. Kwa sababu gani? Mwanadamu anapokosa kuoa hali ya kuwa yeye ana kila kitu, ana kila sifa inayomruhusu yeye kuoa, mwanadamu hiyo asipooa basi kunampelekea kutokuwa na utulivu katika vitu vingi. Aidha, kunampelekea kutofikiri vizuri katika kichwa chake, na unaweza kukuta mwanadamu anajikuta ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vitu ambavyo hata wanyama hawafanyi kwa sababu ya swala dogo la kukosa ndoa. Utashuhudia leo maswaibu makubwa yanayowapata wanayofanya wanadamu mpaka mwanadamu anajishangaa mwenyewe ni kwa nini ameyafanya mambo makubwa ambayo hata wanyama hayawezi kuwafanya, kwa sababu wamekosa utulivu katika nyoyo zao, wamekosa ndoa, hawajaoa, na hali ya kuwa wana kila kitu kinachowaruhusu wenyewe kuoa. Natolea mfano leo katika zama hizi utamkuta mtu unakuta mtu inafikia kitendo wanafanya hadi zinaa na watoto wadogo, kwa sababu wamekosa utulivu, hawajaoa. Imefikia hali utasikia watu wanaenda kuwaingilia mabibi kwa sababu wamekosa utulivu katika akili zao. Utasikia watu wamefanya vitendo mbalimbali kama wanyama.
Lakini hayo yote ni kwa sababu wamekosa utulivu katika, wamekosa ndoa, wamekosa utulivu. Lengo la ndoa ni kupata utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha walahum qulubun la yafqahuna biha walahum absarun la yabsuruna biha walahum adhanun la yasma'una biha. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am. Basi mwanadamu anapofanya haya matukio anakuwa ni katika, yani anakuwa hana tofauti na wanyama. Ndipo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataijaza jahannam, miongoni watu watakaoijaza jahannam minal jinni wal insi, ni miongoni mwa watu pamoja na majini. Minal jinni, miongoni mwa majini, miongoni mwao watakuwa ni majini watakokuwa motoni, wal insi, na wanadamu. Lahum qulubu la yafqahuna biha, lahum qulubu la yafqahuna biha, wana mioyo lakini hawafikirii, la yafqahuna biha, hawafikirii ni jinsi gani ya kuutumia huo moyo, hawafikirii ni jinsi gani wamepewa huo moyo, au hawafikirii ni makusudio gani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia huo moyo. Wala hum a'yunun la yubsiruna biha, pia hao wanadamu wana macho lakini hawatizami kwa hayo macho, hayo macho hayawanufaishi na chochote. Wala hum adhanu la yasmauna biha, lakini pia wana masikio ambayo hawasikii. Wala hum adhanu la yasmauna biha, wana masikio lakini hawasikii. Basi anasema ulaika kal an'am, basi hao ni kama wanyama. Ulaika kal an'am, basi hao ni kama wanyama na wamepotea kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo la ndoa, kitu cha kwanza, lengo la ndoa, lengo ya kwanza kabisa la ndoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika ndoa kupata nasabu. Yaani katika ndoa, lengo la ndoa ni nasabu. Malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka ndoa ni kujalia nasabu iwepo, yaani ukoo. Yaani ukoo ukawepo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, huwa alladhi ja'ala min al-ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ameumba kutokana na maji, yani kutokana na maji yanayotoka katika uti wa mgongo wa mwanaume. Ameumba kutokana na hayo maji akaumba kiumbe. Lakini fajalahu nasaban wa sihra, lakini hakuumba tu hicho kiumbe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakijalia kuwa na nasaba, akakijalia kuwa na ukoo, nasaba wa sihra, akakijalia kuwa na nasaba yake, akijalia kuwa na nasaba pamoja na kukijalia ukwe. Yani nasaba wa sihra, wa sihra ni ukwe, ukwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lengo hilo ni lengo la ndoa. Hilo ni lengo la ndoa ambalo wanadamu hawajalifahamu mpaka sasa hivi, na ndiyo maana wanadamu wanateseka kwa mengi. Wanateseka kwa sababu hawajafata misingi ya ndoa. Mwenyezi Mungu anasema katika hiyo ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia nasabu, lakini hajajalia nasabu tu. Yani katika hiyo ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuumba sisi amejalia ndoa kuoana ili kuwe na nasabu, watu wafahamiane. Akajalia makabila, watu wafahamiane kutokana na makabila yao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ukwe, litaarafu, litaarafu shu'ban wa qabaila. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu fajala shu'ban wa qabaila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia matabaka na makabila, litaarafu, ili wapate kufahamiana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lipi lengo lake?
Akasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbola wenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atqakum, ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu la malengo ya ndoa ni kusalimisha jamii katika maradhi. Wanandoa wanapoingia katika ndoa yao na wakayafanya yapasayo kuyafanya katika ndoa yao, kunakuwa kuna uafadhali na kunakuwa kuna hali kubwa inayosababisha wanandoa kuinusuru jamii kutokana na maradhi, mathalan ukimwi, kwa sababu wamekuwa na vitu, wameshika ndoa yao ipasavyo, wakajikuta wanaisalimisha jamii kutokana na maradhi yanayowapata. Mathalan, kuna maradhi mengi tu ukiachana hata na ukimwi, kuna maradhi mengi tu yanayowapata kutokana na ukimwi. Ukiachana na ukimwi, kuna kaswende, sijui kuna maradhi gani, sijui kuna gono, maradhi mengi tu. Hayo maradhi hayo yanatokana na kutokuwa na utulivu katika akili yao, yanatokana na kutokuwa na misingi, kutokuwa na misingi.